Le Coq, bienvenue à Bukavu. Alors spécialement, c'est le comité Festiras et KiVu JOY Service qui sont là aujourd'hui pour tout simplement vous dire qu'on vous aime à Bukavu. Comme vous le comprenez, vos couplets, on les chante. Paracétamol, Dieu me l'a prescrit. On a tous chanté ça à un moment et on a aimé ça. Surtout la chanson que moi j'ai la plus aimée, qui a fait le buzz à Bukavu, c'était Aveugle. Parce que à l'époque, on était tous aveugles. Voilà. Et spécialement, nous sommes là parce que non seulement vous valez de l'or pour cette province, mais aussi parce que nous vous aimons, spécialement. Voilà. Alors, c'est pourquoi le comité Festiras ainsi que KiVu JOY Service, ils ont tellement insisté à ce que nous soyons là avec cette belle musique pour vous dire bienvenue. Pour vous dire que l'ambiance que vous allez vivre juste en quittant ce port, nous sommes toujours là parce que bon, nous sommes inbox là, personne ne nous voit. Mais l'ambiance que vous allez vivre en quittant ce port, vous n'allez pas croire, bien sûr. Parce que nous vous attendons depuis très longtemps et moi
Kio wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, tuko bado mu Festiras. Festiras unajua kama hii iko 3e edition na hii ya leo mimi nakwambia tuko tunazunguka sehemu baada ya sehemu. Sasa leo tunakutana na service kabambi sana ambayo kwa sasa ilikuwa nda mpokea msanii inarudia. Sasa leo iko hapa. Unaona? Tunakuwa tunachonga naye moja mbili tatu, moja kati yao. Kitu inaitwa Kivu Joyce. Sasa tuko na moja kati ya watu ambao wanakuwa wanahusika na ile mambo. Dadangu Vanessa, mjambo?
Hamjambo bwana mhariri.
Ni salama?
Salama.
Unakaza?
Ndiyo, safi kabisa.
Eh bwana, leo uko Kivu Joyce. Kivu Joyce ndo nini? Kupata wenye wako wajue, abaisikiaka. Unajua ni vya mpya Bukavu. Sasa inabidi tufasirie Kivu Joyce ndo nini na inafanyaka nini?
Kwa watu wote ambao wenye hawajue Kivu Joy Service inamaanisha nini? Kivu Joy ni agence inaorganiza kama evenement hapa kwetu Bukavu, Goma na Kinshasa.
Na Kivu Joyce inafanyaka nini? Nini ndio inafanyaka?
Kivu Joy inaorganize ma événement sa vile ma anniversaire, demande en mariage hapa kwenye watu wetu tunapatikana sa vile na hii hapa organisation des événements. Hapa ndani mnakuwa demande en mariage kwa wale wote ambao wanatafuta kuorganize événement ya demande en mariage. Kivu Joy inahusika na ile mambo na accueil tourisme. Tuna accueillir batu sa vile hapa mu Festiras tuli accueillir ba artiste be balikuya hapa kwetu Bukavu. Artiste Hiro tulimuaccueillir Darasa ku frontière pale. Nadhani watu waliona gisi Kivu Joy ilichapa kazi pale.
Na Kivu Joyce kwa mtu ambaye hajawahi tumia kabisa, mnakuwa mnalipisha ngapi?
En fait, Kivu Joy iko na tarifu zote. Kwa watu wote ambao hawaweza tumikisha Kivu Joy, tunawaalika waweze kukuya kwa sababu sie tunarahisisha, kila mtu anakuwa na selon pato yake. Akifika kwenye Kivu Joy atapata kila kitu kufatana na moyen yake.
Tulikuwa tunauliza sababu tuliona mnakuwa mnatumia magita, mnatumia vitu vya samani kabisa. Tunajua hey, hii itakuwaje hii? Sikuelewa kabisa.
Yani tunatumikisha guitare, tunatumikisha violon, ile ma instrument parce que tunaimbaka aussi. Ile ma activité yote tunafanyaka na kwa accompagner na musique. Donc tuko na ba musicien. Kivu Joy ni équipe ya kabambi iko composé na ba musicien, ba parleur, iko composé na batu mingi sana, na ba fleuriste, ile mabuke munona kuma réseau tunapanaka, c'est que ni talent ya ba membre ya Kivu Joy Service.
Na tulikuwa tunauliza Kivu Joyce, nyewe wote mko wangapi wana member wa Kivu Joyce?
Kivu Joy hapa kwetu Bukavu tuko wanamemba wa 10 na ekipe iko kabambi sana, wengine viko Goma, wengine viko Kinshasa, na nadhani siku zinakuja tutakuwa na besoin ya wengine watu wanataka watumike na shie. Tunawaalika wote wakaribie sana, karibu karibu sana.
Vanessa, tunakuwa tunakushukuru kwa siku ya leo. Kuna message kwa watu wenye peut-être unaweza kuwa unajua ama unaweza penda wafikishie message.
Message yenye ndalanse ni ku message ya jeunesse ya ville ya Bukavu en particulier na ya République démocratique du Congo en général, ni kubambia ke ba jeune basi baisser les bras, baendelee kupiganisha hata kama hapa kwetu banazoeaka kusema kazi hazipatikane. Kila jeune uka créer kazi na watu watakusupport, mais aussi population ya Bukavu il faut qu'on a support ba jeune. Sa mtu ana lancer vile activité yake iko na besoin ya support. Sa vile Kivu Joy tuko besoin ya support yenu, mukaribie sana, tunawapenda sana.
Asante Vanessa, tunashukuru kwa siku ya leo.
Asante. Tunashukuru nani.